Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha sana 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 kwangu, na nitawaeleza kwa nini. Unajua kila jambo lina historia yake, na usipojua historia unaweza ukashindwa kulielezea vizuri. Nilipofika mkoani Kagera mwaka 2023, nikaambiwa tunakupeleka moja kwa moja ukapokelewe kwanza ofisini, usaini, ndipo tutakupeleka kwenye makazi yako. Kwa hiyo wakanichukua mpaka wapi? Ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwanza nikamuuliza katibu, tunasainia shuleni? Akili yangu yote ilinituma lile jengo ni Bukoba Sekondari niliyokuwa naisikia. Nikauliza tunasainiania au tunakabidhiania shuleni? Akasema hapana, ofisini. Ofisi ya nani? Ya mkuu wa mkoa. Iko wapi? Ndio hiyo hapa. Hii ya shule? Hiyo sio shule, hiyo ndio ofisi ya mkuu wa mkoa. Mie tukaingia ofisini, nikaona mkuu wa mkoa ameungiwa kakibanda hivi kwa pembeni, pameongezwa kidogo, ndo ofisi ya mkuu wa mkoa. Da! Nikasema gwayaka. Kagera oye! Nikasema nshomile kumekucha, Mungu wangu. Karne hii tuna ofisi hii ya mkuu wa mkoa, hii si sawa sawa. Lakini mgeni hutakiwi kuanza na kutaka makubwa. Fanya kazi wa kuone. Lakini nikapambana na nikaanza na ushawishi wa kwanza wa kuwashawishi watendaji wenzangu pale ofisini, ili sasa tukaje na ofisi inayokidhi hadhi ya mkuu wa mkoa katika karne tulionayo. Tukiwa tumefika hatua ya mwisho kwamba sasa tunaanza kujenga, ukaanza mkwamo mwingine. Watu wametia fitina, wameweka majungu, wanasema Kagera haihitaji ofisi mpya ya mkuu wa mkoa. Nikasema jamani, ndio maana nchi hii maendeleo yanakawia. Maana yake kama una moyo mdogo unafanya nini? Unaahirisha jambo, na wasiotaka kuiumiza moyo yao huacha tu. Ikaja barua ndefu ina maswali, kwa nini mnajenga ofisi mpya ya mkuu wa mkoa? Mkiingia hiyo ile ya mwanzo atatumia ndani. Na mkihamia huku ile ya mwanzo, mkipata mtu akutumia ile ya mwanzo, nani kawapa ruhusa ya kujenga mpya? Ukichoka unasema viacheni. Ukiwa mzalendo unasema tukomaeni. Na sisi tuliamua kukomaa. Tunajenga ofisi mpya ya mkuu wa mkoa kwa sababu ile ofisi haina hadhi ya kuwa ofisi ya mkuu wa mkoa.